Karibu kwenye Amashi News, mimi ni Martin Steven Mhina. Kanisa limeaswa kuandaa vijana ili waweze kuwa kielelezo kizuri cha kutangaza ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni. Wito huo umetolewa na mkuu wa jimbo la Tambarale, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Mchungaji Frank Mtangi kwenye semina ya vijana iliyofanyika katika kanisa la KKKT Usharika wa Korogwe. Mchungaji Mtangi amesema bila vijana kuwa na neno la Mungu ndani yao ni vigumu kushinda mambo maovu kama vile ukatili na masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili.
Wanaopenda kujifunza neno la Mungu ndio wanaoonekana kwamba wana nguvu. Na katika ulimwengu huu, bila nguvu ya neno la Mungu huwezi kushinda majaribu ya kila namna ya dunia hii. Huwezi kushinda changamoto za dunia hii ambazo zinajitokeza kila wakati. Lakini pia vijana ukiwalinganisha, ukiwatofautisha na wazee, vijana wana nguvu za kimwili pia, kwenda huku na kule kwa ajili ya kusambaza ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani ya kanisa, ili kanisa liweze kusonga mbele, tunahitaji vijana.
Mwezeshaji wa semina hiyo Mchungaji Ismail Ngoda wa usharika wa Handeni amesema miongoni mwa mambo yanayoweza kumbeba kijana katika nyakati hizi ngumu ni suala zima la kujitambua.
Kama kijana wa Kikristo, yeye mwenyewe binafsi anawajibika kutafuta mafundisho sahihi. Kwa sababu kwa wakati wetu hatuwezi kusema mafundisho hayapo, mafundisho yapo mengi sana. Lakini kijana anatakiwa yeye mwenyewe ajitambue, atafute mafundisho sahihi, aweke neno la Mungu kwa wingi ndani yake, ili jambo lolote iwe ni mafundisho aweze kuyapima kwa neno la Mungu. Kwa sababu tunaona kipimo ama kitu ambacho kinaweza kumsaidia kijana kujua huu ni uongo na huu ni ukweli ni kiwango cha uelewa na ufahamu wake wa neno la Mungu.
Naye mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini Dr. Moses Birumo amelipongeza kanisa kwa kuandaa semina hiyo na kusema suala la maadili lisiachiwe kanisa peke yake.
Familia husika inatakiwa iwe inasisitiza maadili kwa vijana wake, sio tu kwa mtoto wa kiume lakini pia kwa mtoto wa kike. Lakini kingine, tunaishauri serikali pamoja na NGOs mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu ziweze kupaza sauti, ziweze kutoa vipaumbele katika kuwaelimisha vijana kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kufanyaje, ya kujielimisha kuhusu mmomonyoko wa maadili.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hiyo wameeleza jinsi walivyonufaika nayo.
Kiujumla inatusaidia kwa sababu tulivyokuja na tulivyotoka hatuko, yani havifanani. Mtu amekuja akitazamia jambo fulani na anafikiri katika ulimwengu wa roho kuna pakeji yake aliyoipata, na mafundisho tuliyoyapata, kila mtu ataenda kubadilika kwa wakati wake, na atawasaidia na wengine wale ambao kupata nafasi ya kuhudhuria katika semina hii kwa kuwashuhudia kupitia utendaji wake wa kazi, lakini pia labda katika discussion wakiwa katika makundi mbalimbali ya ufanyaji kazi au hata wanapokuwa nyumbani kifamilia.
Semina hii kwanza, unapomwelimisha kijana haswa wa kike na wa kiume, moja kwa moja umeielimisha jamii na kanisa kwa jumla. Kwa hiyo basi kanisa litapata viongozi ambao wamesimama. Kanisa litapata chimbuko la vijana ambao wapo katika njia sahihi ya kumtumikia Mungu. Kanisa litapata vijana ambao wako katika maadili mazuri ya kutambua kwamba hili ni baya, hili ni zuri.
Ikumbukwe kuwa semina hiyo imeandaliwa kwa pamoja na ofisi ya mchungaji na kamati ya misheni na uinjilisti usharika wa Korogwe, ikiwa na lengo la kuwaweka vijana karibu na kuwakumbusha wajibu wao ndani ya kanisa. Mimi ni Martin Mhina.